Kila wakati unapoona unaahirisha mfungo, kuna kiwango cha maombi yako kilipaswa kifikie level fulani ili Mungu ajibu. Ulipoahirisha, ulitiwa ukwazo kwenye mwili ili ushindwe kufikia kile kiwango, ili usitoshee kwenye vita unayopigana wakati huo. Kwa hiyo kila moment ulipoahirisha mfungo, uliahirisha ushindi wako. Kila siku uliposema nitafunga siku 8, ukaishia 7, umeahirisha ushindi wako. Nitafunga masaa 12, ukapiga 10, umeahirisha. Because what is happening is, maombi ni jambo la kiroho na miili yetu haipendi kuomba, miili yetu haipendi kufunga. Kwa hiyo ukianza kusikia msukumo wa kufunga, sio mwili wako, sio wewe. Huo mwili ungependa kula, huo mwili ungependa kulala, huo mwili ungependa kupumzika. So whenever you hear a call of fasting from within, unaposikia msukumo wa kufunga na kuomba ndani, sio wewe. Roho wa Mungu ndo anademand hicho kiwango cha maombi. Biblia inasema Roho wa Mungu anaomba, anaugua kwa lugha ambayo hatuwezi kuelewa, anaugua. Ni yeye Mungu ndiye mwenye kutaka ndani yetu, hatutaki sisi. Hivi wewe unafikiri kwa akili zako tu za kawaida, wewe unapenda kuomba? Wewe unapenda tu vitu vitokee tu, yani bam bam bam, mambo yaende. Nani anataka kuhangaika? Oh, katika jina la Yesu. Nani anataka kushinda na njaa siku nzima? Do you think hilo jambo la kushinda na njaa ni la kwako? Biblia inasema mwili hufanya kazi siku zote kushindana na roho. Kwa hiyo never think in your life kwamba mwili wako utakusupport mfungo. Never. Kwa hiyo call ya kufunga yoyote uliyoisikia, it was from the spirit. Mahairisho yako yote ni mwili. Biblia inasema hivi, Roho Mtakatifu anayachunguza mambo hata mafumbo ya Mungu. Roho Mtakatifu anaweza kujua what is going to happen. Kuna wakati unasikia msukumo wa kuomba lakini hujui unatakiwa kuombea kitu gani. Unasikia ndani yako I have to pray but you don't know what to pray. Hujui uombee kazi, hujui uombee watoto, ila unasikia tu unatakiwa kuomba. Na hapo ndipo umuhimu wa kunena kwa lugha unapoingia. When you hear the call of prayer, unasikia msukumo wa kuomba ndani na hujui uombe nini. Please, if you know how to speak in tongues, speak, because you don't know what is happening that time. Msukumo wote wa kuomba, wa kufunga ulioupata haukuwa wa kwako. Roho wa Mungu ndo alikuita. Sasa damage gani umeisababisha kwa kutokuutii huo msukumo, Mungu ndo anajua.